Watu wawili wamefariki dunia na mmoja kujeruhiwa baada ya mtu mmoja kufanya shambulio la risasi katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Chisinau nchini Moldova. Waziri Mkuu wa Moldova Dorin Recean amesema kuwa mtuhumiwa wa shambulio hilo ni mwanaume raia wa Tajikistan mwenye umri wa miaka 43. Mwanaume huyo aliwasili uwanjani hapo akitokea Uturuki na alizuiliwa kuingia Moldova. Wakati akipelekwa kwenye eneo maalum ndipo aliponyanyua bunduki ya askari na kuanza shambulio. Kwa mujibu wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Moldova, waliofariki ni mlinzi pamoja na afisa usalama wa uwanja huo wa ndege. Na hii ni NiaMedia kwa habari za kitaifa na kimataifa. Ni NiaMedia kwa habari na tetesi ambazo zinaendelea. Ni NiaMedia. Vile vile kwa habari zaidi unaweza kusubscribe channel zetu zote zilizopo YouTube bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike.